Miongoni mwa majukumu ambayo tupo nayo Uhondo TV ni kuendelea kukujuza kila kitu ambacho kinatokea kutokea sehemu mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV, ikiwa leo Machi 10 mwaka 2022. Waziri wa Madini Mheshimiwa Doto Biteko amesema serikali imefanikiwa kudhibiti utoroshwaji wa madini kwa kuweka mazingira bora ya masoko na kuboresha sheria ya madini. Biteko amesema hayo wakati akitoa taarifa kwa vyombo vya habari wakati wa maadhimisho ya mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita madarakani inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Vitendo vya utoroshaji wa madini hapa nchini vimepungua kwa kiwango kikubwa. Niliwahi kumwambia mtu mmoja, kama unadhani ni rahisi, chukua dhahabu yako, jaribu kwenda kumuuzia mtu nje ya soko. Ukitoboa njoo nikupe 100,000. Akaniambia sawa, ngoja tutaona. Lakini baadaye akaja akaniambia, kwa kweli sababu ya kutorosha haipo. Kwa sababu kutorosha kunako kusababishia ni kutafuta jela na umaskini, hamna kitu kingine. Utoroshaji tulikotoka na sasa hivi ni tofauti sana, unless mtu ambaye hajawahi kukaa kwenye hii sekta. Kitu muhimu kilichokuwepo kwenye utoroshaji wa madini, tulikuwa tunawalaumu watu kutorosha madini, lakini ukweli ni kwamba sisi wenyewe tulikuwa sehemu ya sababu ya utoroshaji huo. Kwa nini? Kwa sababu kama mimi nina dhahabu yangu, ninataka kwenda kuiuza, unaniambia nisubiri siku 14 kupata kibali chako, na kuna mwanya wa kuchoropoka tu mahali fulani nikariski, nikaenda kanchi fulani jirani nikawauzia, nikapata hela yangu, mchimbaji atatorosha. Lakini pili, kama hata panapouzwa hiyo dhahabu hupajui wapi wanauza dhahabu, hapajulikani. Kwa vyote vile watu watatafuta masoko. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kuondoa mianya inayosababisha. Usilaumu tu kwa nini watu wanatorosha, jiulize swali, kwa nini wanatorosha? Serikali ilijiuliza hilo swali, tukasema hapana, kwanza tupunguze urasimu wa kuwapatia watu fursa ya kuuza madini yao, lakini pili, tuwapelekee hayo masoko, na tatu, tuwape bei ile ile ambayo angeipata London aipate akiwa Tanzania. Isipokuwa kwa sababu ni biashara, lazima watu washindane, tutapunguza 10% tu kwa bei ya London. Kwa mfano kama leo wakia moja ni dola 2000 na 2000, tutatoa 10%, hiyo ndio itakuwa bei elekezi. Kwa hiyo wale watashindana kwenye 10%. Na utafiti wetu unaonyesha Waswahili wameshajua biashara ya madini kwa kiwango ambacho ukienda Chunya watakununulia kwa bei ile ile ya London leo. Kwa hiyo hamna sababu ya mtu kutorosha. Sasa baada ya kuweka hiyo mikakati, vitendo vya utoroshaji vimepungua sana. Zamani tulikuwa tunakamata watu wanatorosha kilo 300, kilo 200, kilo 100. Leo yako matukio hayo mengi, na nadhani mwezi huu mzima tunayo matukio mawili peke yake. Na matukio haya ni ya watu wanaotorosha vigramu. Na utoroshaji wenyewe mahali pengine ni watu hawajui tu taratibu. Mwingine ameingizwa mkenge tu na mtu mahali fulani, anamwambia twende mahali fulani tukanunuliane, kwa sababu serikali iko kila mahali tunawakuta. Nataka vitendo hivyo sitaki kusema vimeisha, ila bila shaka yoyote naweza kusema vimepungua kwa kiasi kikubwa. Na waliopunguza ni wachimbaji wenyewe, hawaoni tena sababu ya kutorosha madini kupeleka nje ya nchi bila kuyalipia kodi. Unaweka miundombinu itakayowasaidia watu kufanya ile biashara kwa urahisi zaidi kuliko kudhibiti tu kwa kusubiri kuwakamata. Na hivyo katika watu 100 wanaochimba madini, wanawake ni 7 tu kwa hali tulionayo kwa sasa, kwa sababu historia inaonyesha sekta hii ilikuwa inakaliwa na wanaume zaidi kuliko wanawake, dominated by males rather than females. Na wanawake walikuwa wachache, wakienda kwenye machimbo kazi zao sio kuchimba, ni kutoa huduma. Huduma gani? Chakula. Huduma gani? Kuuza vocha, kuuza maji, mamalishe. Hizo ndo shughuli za wanawake. Lakini ikifika saa ya kuchimba, wanawake wao wanakaa juu kusubiri kutoa huduma kwa wale wanaochimba. Tunafurahi kwamba leo wanawake wengi wamechukua leseni. Wanawake wengi leo wanachangamka kusimamia hao wanaume waweze kuchimba. Nilienda eneo moja linaitwa Nyamishiga kule Msalala. Nikakuta wanawake Ndo wenye eneo wanasimamia na wamewaajiri wanaume kuzama chini kukagua. Kwa sababu tuseme ukweli, kuna vitu vingine mwanaume hata mwanamke hataweza kwa asili yake na kwa maumbile yake, hawawezi kufanana. Kwa hiyo wanawake hao wanamiliki, halafu wanawaajiri wanaume kufanya zile kazi. Kwa hiyo wanaendelea kuongezeka sana, na mwaka huu mliona tumetoa tuzo kwa wanawake, wameshindana wengi. Aliyelipa kodi kubwa sana, mama mmoja amelipa hela za Kitanzania kwa mwaka mmoja zaidi ya bilioni 3. Na huo ni mrabaha peke yake amelipa huyo mama. Halafu huyo akija akasimama hapa mbele yetu, sisi wote tunamwona huyu ni mama yetu, kwa sababu ndo anatufanya tuishi. Kwa hiyo wanawake wanapambana sana, na tunaendelea kuwapa mazingira ya kuhakikisha kwamba wana excel kwa urahisi zaidi.